Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Qisas al-Anbiya alayhim assalam na Sayyidina Musa alayhi salam, darsi namba 28. Tuliona vipi Banu Israil Allah subhanahu wa ta'ala vipi kawashushia ghadhab na iqab kwa kupotea katika ardhi ya Sahra ya Palestine miaka 40. Katika hii muda ilitokea vitu vingi, na katika hivi vitu vilivyotokea, siku moja Sayyidina Musa alayhi salam alikuwa anawatolea Banu Israil khutba. Kidogo mtu mmoja akamuuliza, akamwambia, nani katika hii ardhi yote ana ilmu? Yani kwa Kiarabu wanasema man a'lam man fil ard, nani katika hii ardhi yote yeye ndo ana ilmu? Sayyidina Musa alayhi salam akasema mimi ana. Allah subhanahu wa ta'ala kamatib, kamlaumu, laana Sayyidina Musa alayhi salam yeye alikuwa kwa fikra zake no yeye nabii na rasul, na yeye alizungumza na Rabbil Alamin subhanallah. Kwa hiyo hamna mtu ana ilmu katika hii ardhi kama yeye. Yeye yani anafaradhia hiyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamlaumu, akamwambia Sayyidina Musa inno yuko mwanaume katika hii ardhi ana ilmu kushinda wewe. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akamuuliza Rabbil Alamin, wapi nitaonana naye? Wapi nitakutana naye? Nataka kuonana naye na nataka kukutana naye, na vipi nitaonana naye? Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia inda majma'i al-bahrain. Majma' al-bahrain yani pahali inakutana bahari. Fa akamuuliza, طيب vipi nitamjua baina ya watu wote? Akamwambia alama kumjua wewe katika ile time utaipoteza samaki, utampoteza samaki. Ukimpoteza samaki alhut, kwa hiyo wewe ndo utamkuta. Ndo hiyo alama yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'ani al-Karim, wa idh qala Musa lifatahu. Fatahu yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qala Musa lifatahu, yani mwanafunzi wake. Fatahu hapa ndo Yusha ibn Nun alayhi salam. Na kathir min alulama wanasema kama Yusha alikuwa nabii, na tutakuja kuona atashika amri ya Bani Israil baada ya Sayyidina Musa na Harun alayhim salam, na alikuwa yeye na Sayyidina Musa katika hii safari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-Kahf, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhi huqba, yani sisimami mpaka nifike hiyo pahali majma' al-bahrain, au amdhi huqba, yani sintasimama hata kama nitatembea miaka 10. Alhaqb yani miaka 10 fi lugha al-arabia. Kwa nini sintasimama paka hata kama nitafika nitatembea yani miaka 10? Kwa sababu nataka kuonana na huyu mwanaume ana ilmu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma balagha majma'a bainihima, yani walivofika njia ya bahari pale inakutana bahari, bahari nyekundu, al-bahr al-ahmar, inayo kama mikono miwili. Walivofika pale kukutana ile bahari, kukutana ile mikono miwili ya bahari, subhanallah, ndo hiyo majmaa al-bahrain, yani kukutana bahari mbili, inda pahali ya al-Aqaba. Falamma balagha majmaa bainihima, walivofika ile pahali walikuwa hawajajua kama hii ndo hii pahali. Subhanallah, nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fi lbahri saraba. Walikuwa wanayo chakula chao cha mchana ilikuwa samaki inichomwa. Subhanallah. Fa walikuwa wanamtia huyu samaki katika kama sufuria.
Sayyidina Musa alayhi salam alipofika pale kalala. Yusha alayhi salam alikuwa kakaa anatizama, wa idha yule samaki alikuwa kafa na walimchoma. Wa idha yule samaki anatingishika, subhanallah. Kisha akaruka akashuka katika bahari, karuka akaenda katika bahari, akakogelea ndani ya bahari, akarudi yuko hai, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wattakhadha sabilahu fil bahri saraba, yani kama akaamka akatingishika akaruka akaenda katika bahari akakogelea akaingia ndani ya bahari, subhanallah. Yusha alayhi salam alikuwa anatizama na yeye kashangaa sana sana. Fa Sayyidina Musa alayhi salam alivyoamka akamwambia Sayyidina Yusha, tuamke tumalize safari yetu. Na Sayyidina Yusha akasahau kumwadisia Sayyidina Musa alayhi salam habari ya huyu alhut, samaki. Alhut ukisoma maanake samaki, subhanallah. Fa akasahau kabisa kumwadisia. Falamma jawaza, yani walivyopita ile pahali, walikuwa wanatembea wakaipita ile pahali, wakaipita ile alama. Qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, yani ni kuja time ya chakula cha mchana, tuletee chakula chetu kile cha mchana kwa sababu tunichoka sana kwa safari yetu hii. Subhanallah, hapa Sayyidina Yusha alayhi salam akakumbuka habari ya samaki, akaanza kumwadisia, akamwambia qala araaita idh awaina ila sakhrati, yani unaona ile pahali tulikuwa katika jiwe, fa inni nasitu lhuta wama ansanihu illa shaitanu an adhkurahu, yani nilisahau kukuadisia habari ya samaki vipi kafufuka na akaruka akaingia katika bahari akaokogelea. Watakhadha sabilahu fil bahri ajaba, yani kitu cha ajabu sana kinitokea na nikasahau kuadisia kwa sababu shaitani ndio sababu kaniwacha nisahau. Subhanallah. Akamwadisia vipi yule samaki kawa hai na akaingia vipi katika bahari, katika kitu cha ajabu sana. Sayyidina Musa alayhi salam ala tul akamwambia qala dhalika ma kunna nabghi, yani hii alama ndio tulikuwa tunaitafuta. Fartadda ala atharihima qasasa, yani wakarudi na wao wanarudi ile njia, kwa sababu wakawa wanatizama katika ardhi, wanatizama alama za miguu zao vipi wairudi ile ile pahali walikuwa pale. Subhanallah, hata wakafika ile pahali walikuwa pale. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina waallamnahu min ladunna ilma, wakamkuta Al-Khudr alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema abdan min ibadina. Allahu akbar. Allah kampa rahma na kampa ilmu. Subhanallah, kamfundisha ilmu. Subhanallah, na hii ilmu Musa alayhi salam hana hii ilmu. Wengi almufassirin wanasema kama Al-Khudr alayhi salam asli yake nabii, na hapa yeye kakutana na Sayyidina Musa alayhi salam. Sayyidina Musa alayhi salam kafurahi alipomwona Al-Khudr kwa sababu yeye yuko anamtafuta. Alivyo kitu cha kwanza kumwambia hal attabi'uka ala an tuallimni mimma ulimta rushda, yani nakuomba, naomba, anamuomba ruhusa kama nitakuwa na wewe kwa sababu nataka kujifundisha katika ilmu. Angalieni vipi al-adab, subhanallah. Sayyidina Musa ana adabu na yeye anatafuta ilm na yeye anataka ilm, subhanallah. Sayyidina Al-Khudr alayhi salam akamwambia qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, yani hautaweza kusubiri na mimi. Kwa nini hautaweza kusubiri na mimi? Kwa sababu wewe haujui ile ilmu, kwa hiyo itakuwa tabu kwako, hautaweza kusubiri. Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Allahu akbar. Anamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, utanikuta na kutia na insha Allah sintakukatalia katika chochote, niko na wewe. Allahu akbar. Oneni Sayyidina Musa alayhi salam ana fadhila na ilmu, na yeye nabii na rasul na so nabii yoyote katika uli lazmi min ar-rusul, subhanallah. Na akidi yewe katika zile fadhila yeye bora kushinda Sayyidina al-Khidr alayhi salam. Katika ulama wote wanasema kama yeye afdal bora min al-Khidr, lakini subhanallah, adabu ya mtu anataka ilmu, adabu ya yule mwanafunzi anaomba ile ilmu, lazima uwe ujishushe, lazima unayo, kwa Kiarabu wanasema tawadhu, usijione. Subhanallah, ilmu kama mtu anataka ilmu haifai kabisa na kujiona, haikutani. Yule mtu anatafuta ilmu, asa ilmu ya dini na ilmu ya Rabbil Alamin, haikutani na kiburi. Lazima mtu unajishusha na unamheshimu yule mtu anakupa ilmu, na sana unampa ihtiram na unampa taqdir. Naona Sayyidina Musa alayhi salam anatufundisha maa annu yeye nabii na yeye nakwambia ni bora kushinda al-Khudr, lakini kwa sababu yeye anataka ilmu, vipi ikawa yeye mwanafunzi na Sayyidina al-Khudr ndo mwalimu? Naona vipi ukifahamu ayat Rabbil Alamin na ukiwa unafahamu ilm na al-Quran na tadabbur, subhanallah, inakuzidisha uwe una bani Adam haujioni, subhanallah. Fa wakaenda al-Khudr akamwambia Sayyidina Musa, qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, yani ukiwa na mimi sitaki uniulize chochote mpaka mimi mwenyewe nitakwambia. Kitu chochote unakiona usiniulize. Hiyo ndo sharti ya Al-Khudr alayhi salam, kama chochote unakiona usiniulize mpaka mimi mwenyewe nitakuhadithia. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akakubali. Hapa Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia Yusha, rudi kwa Bani Israil na mimi nitamalizia njia yangu na safari yangu na Al-Khudr. Akarudi Yusha alayhi salam, wakabaki wawili, Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Al-Khudr alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fantalaqa, yani wawili, Sayyidina Musa na Al-Khudr. Fantalaqa yani wanienda, wakaenda katika pembeni ya bahari kidogo, wakakuta meli, kuna watu wa maskini wanafanya kazi na wakaomba waende upande wa pili, wakawabeba hawa watu maskini, lakini hata hawajachukua kwao pesa yoyote. Sayyidina Al-Khudr alayhi salam alipoingia katika meli, ala tul akashuka chini ya meli, na Sayyidina Musa naona yuko naye. Alivyoshuka chini ya meli, akachukua kama chuma akaanza kuvunja ile meli mpaka ikatoboka, ikaingia maji. Laan watu watazama, hamna mtu kamwona. Akapanda yeye juu Sayyidina Al-Khudr. Fa Sayyidina Musa alayhi salam kashangaa, rakiba fi safinati kharaqaha, yani alivyopanda katika meli akaitoboa. Subhanallah. Fa Sayyidina Musa kashangaa sana, na maskini wale wafanya kazi wakashuka, wakaona, wakawa wanashughulika kuyatoa maji ndani ya meli kwa sababu wasizame. Wakafika ile pahali ya pili, Sayyidina Al-Khudr na Sayyidina Musa alayhi salam wakashuka. Taban Sayyidina Musa alayhi salam kashangaa sana na hajapendezewa, vipi hao? Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra, yani vipi unafanya kitu kama hiki? Unataka kuwazamisha hawa watu masakini, wanitupandisha katika meli bila kuchukua pesa yoyote. Haifai ufanye kitu kama hiki, kitu kikubwa sana, yani kitu kibaya sana unakifanya, na kitu adhim sana, yani kwa vibaya yani.
unikifanya. Sayyidina Al-Khudr alayhi salam mwenyewe alikuwa baridi, cool, mtaratibu. Kwa upole akamwambia, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, yani mimi kabla nishakwambia kama hautaweza kusubiri na mimi. Fahapa ala tul Sayyidina Musa alayhi salam kamjibu akamwambia, la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra, yani nisameh wala usinichukulie katika ile nasahau, na unifanyie mepesi, usifanye magumu. Ona, anamuomba pia msamaha. Subhanallah. Fantalaqa, wakaenda upande wa pili na wao wanatembea, waidha watoto wanacheza. Fa kidogo Sayyidina Al-Khudr alayhi salam akamchukua mtoto mmoja alikuwa mzuri, akamchukua akamweka chini, akamchinja, kamuua. Subhanallah. Taban hii kitu kikubwa sana, mtoto anauawa karibu ya macho ya Sayyidina Musa alayhi salam. La ilaha illa Allah. Sayyidina Musa alayhi salam akahamaki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu. Hapa Sayyidina Musa alayhi salam hajaweza kunyamaza, akamuuliza ala tul, qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra, vipi unamuua huyu mtoto mdogo hata hajabaligh, mtoto nafsi yake tahir, hajafanya dhambi yoyote, hajafanya yani kitu chochote kibaya, mtoto bado hata hajabaligh, vipi unamua? Laqad ji'ta shay'an nukra, unikuja kwa kitu kibaya sana, munkar. Fa Sayyidina Al-Khudr akamwambia tena, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, yani nilikwambia kabla kama hautaweza kusubiri na mimi. Sayyidina Musa alayhi salam akakumbuka, qala in sa'altuka an shay'in ba'daha, yani nikuuliza swali yoyote baada hii, fala tusahibni, khalas tunaachana. Qad balaghta min ladunni udhra, yani takuwa uninisubiria sana na haitafaa nikuulize tena mara tatu. Zile mara mbili unisameh, haitafaa tena na ya mara tatu pia. Nikifanya mara tatu basi sistahiki niwe rafiki yako katika hii safari na tutaachana. Fantalaqa, wakaenda. Hata idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, yani wanifika katika kijiji na walikuwa na njaa sana na kwa safari na wanichoka. Na subhanallah, ilikuwa kawaida yani msafiri yoyote akifika katika kijiji chochote, almafrudh wale watu wa ile kijiji wakaribishe na wawape chakula. Hii aslan haq ya msafiri yoyote katika ile zamani na zamani hata yetu si katika ile Islam, mtu kama anakuja msafiri lazima kile kijiji au ile pahali kaifika wa mkaribishe bizat, hata kama hana mtu au ana dhiki katika mali au kachoka, au lazima umkaribishe at least siku tatu. Hii katika Islam, wa illa wanapata dhambi watu wote katika ile pahali au ile kijiji. Falazima mmoja wao aseme huyu mgeni wangu, subhanallah, wa illa wote wanapata dhambi. Fa haifai wao maambia, haifai wao waombe. Ambia nabii haombi chakula wala awe kama vile mtu vile anaomba au anaomba sadaka au la, nabii haifai aombe, lakini wao waniomba ile ugeni, maanake wanajua desturi ya ile kila pahali wakifika mtu yoyote msafiri anapewa ile haki ya ugeni, wamkaribishe na wampe chakula ile ya haki ya mgeni. Taib, vipi tutatoa katika hii aya inno hii haki ya mgeni? Allah subhanahu wa ta'ala anasema faabau an yudayyifuhuma, an yudayyifuhuma, an yudayyifuhuma, yani hii ya kuwapa haki ya ugeni na haki ya msafiri na haki ya mgeni.
Hiyo ndo dhiafa. Dhiafa yani maana hii wajib kwa mtu kawa msafiri na aibu kwa wale watu wa ile kijiji. Walikuwa watu wabaya, hawana akhlaq, fa wakatoka nje ya ile kijiji. Na wao wanitoka ila wakakuta nyumba inivunjika, haijabaki katika ile nyumba inivunjika ila ukuta, na ule ukuta ulikuwa unataka kudondoka. Subhanallah. Fa Sayyidina Al-Khudr alivyoona ule ukuta unataka kudondoka, akaanza kutengeneza ule ukuta, akaujenga mpaka ukawa sawa sawa. Na Sayyidina Musa yuko anatizama huko anashangaa. Fa Sayyidina Musa alayhi salam kaona hawa watu wa ile kijiji hawajatupa haki ya ugeni, wabakhili sana na hawana akhlaq. Na sasa anaona katika hiyo hiyo kijiji, yani ukuta unataka kudondoka, na Sayyidina Al-Khudr akaujenga akauweka sawa sawa, na hawa watu wabaya sana. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia, qala law shi'ta latakhadta alayhi ajra, yani bora ukichukua thamani katika kutengeneza hii ukuta, kwa nini unaitengeneza bure na hawa watu vipi wabaya? Hapa Sayyidina Al-Khudr alayhi salam kamwambia, hadha firaqu baini wa bainik, kamwambia khalas, sasa tunaachana mimi na wewe, kwa sababu nilikufanyia sharti kama usiniulize, na sasa hii mara ya tatu unaniuliza, na mwenyewe uliniambia kama ukiniuliza mara tatu tunaachana. Kwa hiyo nitaanza kukuhadisia na nitakwambia katika vile vitu vilikuwa na wewe hauna ilmu katika vile vitu. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Akaanza kumfasiria vile vitu vyote vilitokea. Amma safinatu fakanat limasakina yamaluna fil bahr, hii meli ilikuwa ya watu maskini wanafanya kazi katika bahari. Hawa watu walikuwa kazi zao wanapeleka mizigo na watu katika pahali, wanaenda katika bahari mpaka pahali ya pili. Ndio hii kazi yao, wanapata pesa kidogo, maskini wanafanya kazi katika bahari. Fa aradtu an aibaha, yani naitoboa kusudi nijalie inayo aibu katika ile meli, kwa sababu alikuwa mbele yao mfalme anachukua, huyu mfalme dhalim anadhulumu watu, anachukua meli za watu kwa nguvu anazichukua. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema neno waraahum, waraahum yani nyuma yao kwa Kiarabu, lakini asli yake hapa katika Qurani sio nyuma yao, inama atakuja kwa mbele yao. Maanake walivyosimama katika ile njia ya pili, yule mfalme alikuwa yuko anaongojea. Walivyowaona wako wanashughulika kuitengeneza ile meli, akasema sina haja nayo hii meli, ina aibu, sitaki. Akawachia meli yao. Faangalieni vipi rahma ya Rabbil Alamin na ipi bora. Maskini ya Mungu wao wanafanya kazi katika ile meli ile, wakawa wanaitengeneza ile meli yao ikawa kheri kwao. Subhanallah, mara nyingine tusichukie vitu katika maisha yetu, inakuwa ina kheri kubwa. Angalieni, Allah kaijalia iwe ina aibu ile meli itoboke, bora wala ichukuliwe meli yote, bora itoboke, wataitengeneza ushinda ichukuliwe, kisha watakosa riziki zao. Subhanallah. Fa akamwadisia hiyo ya kwanza, akamwambia amma alghulamu, yule mtoto mdogo, babake na mamake walikuwa watu mu'min. Fa khashina an yurhiquhuma tughyanan wa kufra, yani baba yake na mama yake walikuwa mu'min, na huyu mtoto inajulikana kwa ilmu ya Al-Khudr, Allah kampa hii ilmu inna huyu mtoto akiwa mkubwa atakuwa kafiri, sio bas kafiri, walakin atakuwa dhalim tughyanan, yani atawapa tabu sana babake na mamake katika maisha yao, na juu yake kafiri. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia Al-Khudr aje, Kwa sababu hawa baba na mama mu'min awabadilishie huyu mtoto afe na yeye mdogo, na wapate thawabu ya kufa yule mtoto na yeye mdogo, na yule mtoto akifa yule mdogo atakuwa fil janna. Subhanallah. Na yule mwanamke akabeba ala tul, na Allah subhanahu wa ta'ala kamletea mtoto salih na mtoto mu'min, na ana akhlaqi na imani na huruma kutizama babake na mamake. Faaradna an yubdiluhuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Wa amma aljidaru, ule ukuta ulikuwa wa watoto wawili mayatima, wako katika kile kijiji walienda. Chini wa ule ukuta, chini yake kuna mali kubwa sana ya hawa watoto wawili, na ikidondoka ile ukuta taban itaonekana ile mali, na wakichukua hawa watu wabaya katika kile kijiji. Na wale walikuwa watoto wadogo, hawawezi kudafia kwa nafsi zao na mali yao. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia innu al-Khudhr aje ajenge? Wa kana abuhuma saliha. Allahu akbar, ya Allah! Sababu Allah subhanahu wa ta'ala kamleta nabii kwa sababu ajenge ule ukuta. Kwa nini? Kwa sababu baba yao alikuwa mtu salih. Angalieni jamani, al-amal salih, ufanye mema duniani na ufanye kheri na ufanye amal salih, sio kwa nafsi yako fakat, walakini inaendelea hata katika watoto wako na dhuria yako. Subhanallah, inaendelea hata baada kifo chako. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalieni amal salih inafanya nini kwa bani Adam. Tumwogope Rabbil Alamin na tufanye amal salih, kwa sababu sio kheri yake ya amal salih inakuwa katika maisha yetu, inama inaendelea katika maisha yetu na kifo chetu na watoto wetu na watoto watoto wetu. Wanasema ulama, huyu baba yao sio baba yao ala tul, walakin alikuwa baba wa saba, yani kama babu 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 namba 7. Na wakasema wengine la, alikuwa babu wa 10. Allahu akbar. Angalieni vipi mtu ukiwa wewe salih na unafanya mema na unafanya kheri na unafanya amal salih, mwanamke au mwanaume, Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi dhuria yako. Fa arada rabbuka an yablugha ashudduhuma, yani wakiwa wakubwa baadaye wataweza kuchukua mali yao chini ya hii ukuta. Subhanallah. Na ile story inavyomalizika inno hawa watoto walikuwa wakubwa, walivyokuwa wakubwa ule ukuta ukadondoka, kisha wakaona mali yao wakaichukua. Wayastakhrija kanzuhuma rahmatan min rabbika, kisha akamwonyesha kitu muhimu sana na kitu kikubwa, akamwambia wama faaltuhu an amri, yani hivi vitu vyote sijazifanya mimi kwa nafsi yangu, walakin nazifanya kwa amri min Allah subhanahu wa ta'ala, sio mimi hii ilmu Allah kanipa, Allah kanijalia nijue ilmu ya ndani na ilmu ya vitu vya ghaib havijulikani. Allah kanipa hii ilm na kanionyesha vipi kama yule mfalme atakuja atataka kuchukua ile meli, ndio hivi nikaitoboa, na vipi huyu mtoto akiwa mkubwa atakuwa mtoto mbaya na dhalim na kafiri, ndio hivi nikamua, na vipi hii ukuta chini yake kuna mali ya watoto na baba yao alikuwa salih. Yote hii wama faaltuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Surat al-Kahf aya 60 mpaka aya 83. Fa Bani Israil wakabaki miaka 40 na wao wanipotea. Katika hii miaka 40 Kafa Sayyidina Harun alayhi salam, na katika hiyo time ya kupotea. Na baada yake kwa miaka miwili kafa Sayyidina Musa alayhi salam. Na katika alhadith iko katika al-Bukhari fi sahihi innu Sayyidina Abu Huraira anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, kaja Malik al-Maut kwa Sayyidina Musa alayhi salam. Alivyokuja, taban manabii wote kabla hawajakufa lazima wanaulizwa. Malik al-Maut lazima anawauliza, mnataka kubaki au wanataka kufa? Fa alivyokuja Malik al-Maut kamwomba ruhusa Sayyidina Musa alayhi salam innu achukue roho yake. Fa Sayyidina Musa alayhi salam akampiga Malik al-Maut. Malik al-Maut akarudi kwa Rabbil Alamin akasema, uninipeleka kwa abd hataki kufa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, rudi na mwambie kama aweke mkono wake katika ng'ombe thor, na kila nywele katika chini ya mkono wake ataishi mwaka. Allahu akbar, yani ataishi miaka mingi sana. Subhanallah. Fakarudi Malik al-Maut akamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, inna rabbil alamin, kamwambia aweke katika mkono wake katika ng'ombe, na kila nywele chini ya mkono wake itahesabika kwa mwaka ataishi. Sayyidina Musa alayhi salam akamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada hivi itakuwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, baada hivi itakuwa mauti, lazima ufe. Kila mtu Allah akamuomba atakufa. Subhanallah. Fa Sayyidina Musa akasema fal'an, yani sasa hivi idhan. Fakachukua roho yake Malik al-Maut. Kisha kabla hajafa Sayyidina Musa alayhi salam kamuomba Rabbil Alamin innu azikwe karibu ya ardhi muqaddasa. Al-ardhi al-muqaddasa ndiyo Bait al-Maqdis. Ramyata hajar, yani kama vile mtu akitupa jiwe awe kaburi yake iwe karibu sana na nyumba ya Bait al-Maqdis, hararaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sayyidina Abu Huraira anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alikuwa anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, kama nikiwa kule nikikuonesheni pahali pake na kaburi yake iko katika njiani ile inapeleka katika Bait al-Maqdis. Ala ramiyati hajar, yani kama unaitupa jiwe ndo vipi umbali yake. Subhanallah. Inda al-kathib al-ahmar, katika mchanga mwekundu. Hii ndo pahali ya kabri ya Sayyidina Musa alayhi salam, kazikwa karibu ya msikiti wal Aqsa. Tunamwomba Rabbil Alamin airudishe lilmuslimin. Subhanallah. Tunaishi katika hii muda yote stori ya Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Harun alayhi salam na Banu Israil, nabii makarimu, na tuniona vipi tabu gani walizipata kwa Bani Israil. Tuchukue ilmu na tuchukue tadabbur katika Al-Qur'an Karim, tukisoma na tuifahamu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan yanfariju biha kulla dhiqin wa ta'sir, wa nanalu biha kulla khairin wa taysir, wa tashfina min jami'i al-awja'i wal asqam, wa tahfadhana fi al-yaqظati wal manam, wa taruddu 'anna nawa'ib ad-dahri wa mata'ib al-ayyam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.